Design moja kabambe. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, tunakuingilia kwenye ruti za introduction, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo sinema, tunakuingilia ukuru upande wa magharibi mwa kuru upande wa India kwa kijiji fulani na ambacho basi kinajulikana kama vile Ananthapuram.
అమ్మలా చూసుకుంటుంది. Old
Upande wa Ananthapuram ni bahari na ambapo hapa barishika basi wakati wa zamani kuna tajiri na ambapo basi aliweza kupatia na shamba lake, shamba la ekari zaidi ya 1000, akalipatia na kwa watu wote na ambao ni maskini hapo upande wa Ananthapuram, na akadai kwamba na kweti wale wakulima wote watakuwa wanaishi ardhi zenyewe hizi.
Suma
Kwa hivyo wakati na ambavyo basi miaka iliendelea kusonga, ile territory ikafanywa orphanage. Unaona? Ikafanywa orphanage. Lakini mtazamaji, wakati moja kuliweza kukuingilia jitu kwa jina la Vikram Saka. Vikram Saka mwenyewe ndiye huyu shisha. Vikram Saka ni mtu ambaye ako na connection ya kiwanasiasa, wanasiasa wote wanamwabudu. Mwanzo huyu ni jamaa moja basi na ambaye ni tajiri sana.
దగ్గర
Kwa hivyo aliweza kushirikiana na kampuni fulani kwa upande wa Uingereza na kisha akaamua kukuja kufungua kampuni nyingine, factory kubwa sana hapa upande wa Ananthapuram.
5,000.
Unaona? Akaamua kukuja kufungua kampuni fulani hapo upande wa Ananthapuram. Na sasa mtazamaji, juu hana shamba, aliamua kunyakua shamba na ambalo unasikia liko na orphanage. Ushike na ushike vizuri sana mtazamaji. Hapa ni upande wa Ananthapuram, na Ananthapuram ni kijiji na ambacho mtazamaji kuna orphanage, lakini kuna gaidi kwa jina la Vikram Saka na ambaye anataka kufungua kampuni yake ara zenyewe hizi. Kwa hivyo alikuingilia na document na ambazo ni badia. Hizi document mtazamaji ni badia, unaona?
చుట్టూ ఉన్న
Akakuja akampatia huyu mzee. Mwanzo huyu mzee ndiye na basi anaongoza hii orphanage. Lakini mzee akamfahamisha, manze, hili shamba ni letu, tuliweza kupatiwa hapa barishika basi miaka mingi tena zero iliweza kupita, mababu zetu wameishi ara zenye hizi. Lakini mzee alifahamishwa, sikiza, mimi ni investor na sitakagi kujua, kwa hivyo nawafukuza nyinyi wote ara zenye hizi, na kisha hatimaye basi nafungua kampuni yangu na mbobishi, nitahakikisha kwamba na kwetu imeingiza chapaa. Wa mtazamaji, ushike na ushike vizuri sana, ni kwako, ni kwako. Lakini mtu anakuja na kisha hatimaye basi ananyakua shamba lako na anakufahamisha there is nothing you can do about it. Kwa hivyo sasa, mtazamaji, wale wanakijiji waliamua kukimbilia pale mahakamani kustaki ile story na kuweza kupatia majaji evidence yote, lakini kulingana na connection ambayo huyu gaidi ako nayo, majaji walidai kwamba na kweti hili shamba mtazamaji ni lake. Unaona, majaji walidai kwamba na kweti hili shamba ni lake Vikram Saka,
ఆధారం ఏదైనా ఉందా?
ఉంది sir.
lakini wanakijiji wakasema hapana. Miaka iliyoweza kupita, kuna familia fulani basi ambayo inajulikana kama vile familia ya wana Alikipudi. Familia ya wana Alikipudi ndio ambayo iliweza kupatia na hili shamba na kisha hatimaye basi kukajengwa orphanage. Unaona? Kwa hili shamba mtazamaji, kukajengwa orphanage. Kwa hivyo sasa familia ya wana Alikipudi ama watu wa familia na wana Alikipudi ndio wako na document, original document za kuonyeshana kwamba na kwati hili shamba ni lao. Kwa hivyo sasa mtazamaji, ili wanakijiji wabakie kukaa ara zenye hizi, wakapewa mwezi moja. Unaona? Wakapatiwa mwezi moja na mahakama waweze kuleta zile original document kuonyeshana kwamba na kwati hii orphanage ni ya wana Alikipudi shasha. Alright.
నీ ఆశ కన్నా మా ఆశయం గొప్పది. వారసుడు ఎక్కడున్నా మాకే దొరుకుతాడు.
Mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Hapa ni kwa kijiji kimoja kule upande wa magharibi, na kwa kile kijiji kuna gaidi fulani basi namba anataka kunyakua shamba, lakini wanakijiji wameapa lazima watapigania haki zao. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke ardhi hizo tukuingilie kule upande wa Hyderabad, India, pahali na ambapo basi tunakuja kumpata jamaa na Arya Starin kwenye Horror Cinema.
అమ్మ air హోస్టెస్లు కొంచెం side అండి.
Jamaa na Arya Starin kwenye Horror Cinema, jina lake la Horror Cinema basi ni Baru. Baru ndilo jina lake la Horror Cinema shasha.
He's the hero.
Bado ni kwenye ruti za introduction ama ukipenda basi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema shasha. Hapa napo kuna majamaa fulani basi ambao wana direct movie. Unaona?
Kuna wase fulani ambao basi wana direct movie na jamaa wetu anakuwaga driver wa taxi. Kwa hivyo akatumwa pale kwa airport amuende manze na ambaye atakuja kuact kwa ile movie. Unaona huyu manze ni heroine. Heroine ni manze basi na ambaye atakuja kuact kwa ile movie. Asante sana. Haya jamaa wetu shasha. Jina lake basi kamili ni Sai Dharam Tej. Sai Dharam Tej ndilo jina lake kamili, lakini jina la horse ni Manibaru.
ఈ టోపీ Taxi డ్రైవర్ని డైరెక్టర్ అయిపోయింది sir.
Alright.
Thank you so much రా. మా కార్ చెడిపోతే టైంకి మీ ఫ్రెండ్ని పంపించి హీరోయిన్ పికప్ చేసుకోమన్నా మీ ఓటర్గా.
వచ్చేస్తాడు కానీ ఒక్కొక్కసారి.
Na hapa kuna kabishte fulani ambako ni karafiki kake kijana wetu. Huyu jamaa mwenye anabonga ni rafiki yake kijana wetu Baru, na anakuwaga jokopae. Huyu boy anakuwaga jokopae mbaya mbovu. Hata hivyo jamaa wetu aliweza kuchukua nini? Aliweza kumchukua yule manze. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke hela zenye hizo, tukuje kupata mzee fulani na yeye ameweza kunominatiwa. Unaona? Ameweza kunominatiwa. Kwa hivyo akona haraka, mwanzo anataka kufika kwa headquarter za chama chake ili apatiwe certificate kuonyeshana kwamba na koti yeye amekuwa nominated. Yeye ndiye amekuwa nominated. Kumbe kidogo hivi waliona yule jamaa mwenye wana oppose na yeye, yani opposition wake ako ara zenye hizi. Kwa hivyo wakamgonga kimadharau shasha. Unaona? Wakamgonga kimadharau na wakaamua kutamburuka. Oe, bye bye. Unaona? Huyo jamaa wanashindana na huyu mzee. Na unasikia mtazamaji, huyu mzee ameweza kunominatiwa. Kidogo hivi waliona dinga na ambalo limeandikwa upande wa nyuma, haufai kupiga honi. Ai, kwani huyu ndiye nani? Na akafa kumeandikwa vizuri sana. Ukijaribu kunisubua nitakuharibu. Lakini sasa walifanya makosa wakapiga honi. Mwanzo jamaa wetu anakuwa ameandika kwa dinga lake, usipige honi hata kama ni nini. Basa walimchokoza shisha, walimchokoza jamaa wetu, naye akaamua kuandalia. Kwanza cheki dinga, dinga linajihami star kama hiyo. Haya haya guy, unaona dinga imepata meno.
కింద నుంచి ఇనుప కంచె తీసిండు.
అయిలా drill machine కూడా ఫిట్ చేసిండన్నా.
Basa nimeandika vizuri sana kwa dinga langu, haufai kupiga honi hovyo hovyo. Lakini nyinyi juu ya kuwa kichwa gumu mmeamua kunidharau. Sasa jamaa wetu aliamua kuandalia, cheki. Aliamua kuandalia. Sasa wanashindwa, huyo no, huyo ni nani? Huyu jamaa ni dereva wa taxi. Kwa nini basi anatuvamia? Walala yaye.
అతులు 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 నువ్వేందిరా స్టీరింగ్ విడిచిపెట్టి డాన్స్ చేస్తున్నావు?
చెప్పి బాయ్.
ఆ అపోజిషన్ కూడా బాగా చెప్పిపోతుంటురా. ఏడనన్నా కాల్తో ఫుట్బాల్ ఆడతారు, నువ్వేందిరా కాల్తో ఆడ?
Hello.
Horn కొట్టకు Follow అవ్వాలి కదా.
Alright. Jamaa wetu alikuja kumuonya huyu mzee na akamwambia wakati mwingine usiwahi basi piga honi. Na unaona mtazamaji, opposition wameshapita. Unaona wenye nambao walikuwa wamezuiwa na huyu mzee wamepita. Kisha jamaa wetu akaamua kuhakikisha ameharibu dinga lao. Sasa mzee ndiye alijam. Yaani mimi nilifaa kufika pale kwa headquarters za chama chetu na hapa kuna mtu na ambaye ameleta kenyolilo. Hapana, hatuwezi tukamwacha hivyo. Kwa hivyo sasa mtazamaji, yule mzee akatuma magaidi wake. Unaona? Akatuma magaidi wake wamvamie jamaa wetu Baru. Naye Baru akatoa toolbox. Mwanzo nakuwa amekubebea toolbox. Akaamua kuandalia shasha. Na sasa mtazamaji, kwa ile toolbox kuna vitu kama vile gatwero, tuthatini, kaitini. Unaona? Kuna vitu kama hizo. Sasa wacha magaidi wakuingilie, waone moto. Cheki. Rrrr. Anatumia zile toolbox. Sasa yule tadiko akaanza kudansa. Oyo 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 oyo.
కొట్ట
Nani amekutuma hapo ukadance? Eh? Rrrr, toka! Asante sana. Alala yaye. Kunichokoza manze, that is one of our big mistake. Vuja vuja na zile toolbox. Gatwero, gathatini, rrrr, toka. Asante sana.
ఏందిరా గట్లడిచినావు?
తీర్థంతలో మిస్ అయిందన్నా.
రాయ్ గుంజలు తేండి రా, గుంజలు తేండి, తేండి. ఏంటి బాబాయ్ హెడ్తో?
ఇంత బాడీతో హెడ్డుతో కాక ఎట్లా చేయమంటావు? ఇంక ఇడిచిపెట్టారా? అదే
Lakini mzee alimbembeleza jamaa wetu akamwambia, tafadhali hakuna hoja ya kushinda ukinitandika. Umetandika magaidi wangu wote, kwa hivyo hakuna hoja ya kunitandika. Haya, sasa jamaa wetu aliamua kutumia nini? Aliamua kutumia hawa magaidi. Akawafahamisha kujeni hapa, kisha akaamua kurekod. Wakidai namna gani? Wakati wowote ukishawaiona dinga la jamaa wetu usijaribu kumpigia honi. Unaona? Wakati wote ukiwahi ona dinga la jamaa wetu usijaribu kumpigia honi kwa vyovyote vile. Haya, mtazamaji, nimekufahamisha kijana wetu Baru alikuwaga ametumwa kwa airport akamwende manzi na ambaye atakuja kuact movie Ala zenye hizi. Kumbe wana act wakiwa na kajamaa fulani kamzae fulani na akajui kudance. Unaona? Huyu mzae ajui kudance. Kwa hivyo jamaa wetu alianza kumcheka.
Song ఆడితే చేయించుకోండి రా.
Okay. We, kwa nini unasema huyu jamaa kuja dance na yeye ni driver wa taxi?
నేను
Akasema hapana, si amenichekelea. Bas, nataka umuite akuja dance na mimi nimchekelee. Okay, manzi akafurahia sana kusikia jamaa wetu ameitwa. Unampenda? Manzi akadai ya, na mlike, kuna venye basi na ambavyo nimejazishwa na yeye. Aya, jamaa wetu akaitwa, cheki. Yeah! Tuchomoke zenye hizo ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukuingilia hapa barishika basi kwa klabu fulani ya zenye hizi huku mtaani shosha, pahali na ambapo tunakuja kupata babake kijana wetu Baru. Kumbe babake na yeye anakuwaga mlevi, na kila wakati akikunywa pombe lazima akuje kuzusha. Unaona? Amekunywa pombe na kisha tima basi anakuja kuzushia wenye klabu. Sasa hapa kuna kajamaa fulani kanakuwaga na mkosi mwanzo, kila wakati babake jamaa wetu akikunywa lazima akuje kumpepeta.
నైపుణ్యం గురించి కూడా కాస్త చెప్పండి రా.
ఎలా నైపుణ్యమా?
ఏమన్నా అంటే అన్నామంటారు కానీ ఈ పోరుతుంటే ఎవరన్నా పెయింటింగ్ వేస్తారా సార్? కాదు.
Na mtazamaji, nataka utazame vizuri sana. Mwanzo kijana wetu licha na kwamba yeye basi ni dereva wa taksi, huwaga anamtunza babake. Mwanzo mamake jamaa wetu aliweza kuiaga dunia, akasalia tu na babake. Sasa hapa napo kuna jamaa fulani alikuwa amechorwa tattoo, badala achorwe kitu kama vile monkey akachorwa kupe. Niĩ ndĩramũrĩhĩte acore ngũngũni aracora nũgũ. Sasa mzae huwaga anazusha kila wakati na ambapo basi amelewa. Huyu ni babake jamaa wetu Baru, unaona? Na kila wakati mzae akikunywa pombe jamaa wetu ndiye huwaga analipa. Hicho ni kitu na ambacho basi jamaa wetu ameshazoea. Kila wakati jioni lazima amkujie babake. Na ajabu ni kuwa mtazamaji, ukitazama vizuri sana utaona jamaa wetu mpaka anajitolea kuosha babake. Ai! Itakuwaje jamaa wetu basi anamuosha babake? Kwa nini basi babake asijioshe? Lakini sawa sawa, tutakuja kujua ni nini kinaendelea. Na anakuwaga na fujo kila wakati mzae anakuwaga na fujo, anapenda basi kutoa fujo sana. Alalayai. Mukumenya niĩ nĩ niĩ mwana broti. Unaona? Nilishaza. Kwa hivyo sasa mimi kazi yangu ni kukaa, kukula, kukunywa. Na unaona mtazamaji, mpaka anapatiwa chakula kama mtoto. Mzae anapatiwa hadi chakula kama mtoto. Ajabu ni kuwa mzee akishatuna lazima jamaa wetu ampatie pocket money. Imagine, lazima ampatie pocket money. Haya, alimpatia dostara kama hiyo. Lakini sasa mtazamaji, utakuja kushindwa kwa nini? We, nikithoguo guikarĩire ũguo, kwa nini upatie huyu mzae badala umpeleke kwa orphanage? Lakini alidai kwamba na kwati babangu ndiye kitu tu na ambacho niko nacho. Nampenda sana babangu, kwa hivyo nitafanya kila kitu. Unaona? Nitafanya kila kitu. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke zinyo hizo, tukuja hapa barishika basi huku mtaani sasa, tukuja kupata kijana fulani kwa jina Rajan. Rajan anafuatwa na wazee sasa. Walele yaye, kwani amefanya kitu gani?
బా, జనరల్ గా కృష్ణుడు వెనకాల ఎవరు పడతారు?
Sasa yule jamaa wake akamuuliza, we, kwa nini hawa wazee wazima wanafuata katoto kadogo? Wakadai huenda basi huyu kijana amewaibia, wakaamua kumkamata Rajan. Unaona, wakaamua kumkamata Rajan, lakini wanakamata nani? Rajan alipita. Sasa jamaa wetu akashindwa, kwa nini basi kijana mdogo basi anafuatwa na watoto? Kumbe kijana alikuja akajisunda ndani ya dinga la jamaa wetu. Kwa nini amevaa kama Krishna? Kadai hapana.
10 rupees.
Bas, kama mnataka niwaambie, mnipatie 10 rupees. Mwanzo kijana anaulizwa, kwa nini unafuatwa?
కుర్రాడు ఆవిడ చాలా interesting.
Okay, ili atuambie ni nini, bas mpatie 10 rupees, akapatiwa. Akadai namna gani? Hawa wazee walikuwa wamemfahamisha avalie kama Lord Krishna, kisha adai kwamba na kueti anafanya miujiza. Sasa akifanya miujiza, watu wanakuja wanaacha madhahabu na wanaacha pesa. Unaona? Kijana alikuwa amevalia stara kama hii, kisha sasa watu wanakuja ati anawabariki, kisha hatimaye anawaacha pesa, yani watu wanaacha pesa, halikadhalika bishi wanaacha vitu za dhamana. Kwa hivyo sasa wakati kijana alijua ukora wenye hawa wazee wako nayo, akawastaki wale wazee wakatandikwa, kisha hatimaye kijana akaepa. Unaona? Hatimaye basi kijana wetu akaepa.
నువ్వు ఏ రాజ్యానికి రాజురా?
Present India, future I don't know.
నీ భాష ఏంట్రా?
Haya, kakijana kalitamburuka mwanzo kalidai kwamba kuna biashara, na mtazamaji huyo kijana atakuandalia makubwa ara zenye hizi, atakuja kukuandalia makubwa ara zenye hizi.
Ravindrabath.
Alright.
వస్తావా?
Ala.
Sorry, నీ శనివారం black colour encourage చేయను.
నా car white కదా.
నువ్వు బ్లాక్ కదా.
Jamaa wetu Baru basi anafanyaga kazi kwa taxi, anafanyaga basi kazi na taxi. Hebu tuchomoke ara zenye hizo, tukuje kupata hapa bila shaka basi huku mtaani mwanzo kuna kikosi kidedri tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ambacho kimeamua kufukuza watu kutoka kwa hii soko. Imagine mtazamaji, unafanya kazi Marigiti, alafu mtu atoke kwenye ametoka kuja kuambia kwamba na kwa Marigiti ni yake. Sasa kulikuingilia wana polisi. Okay. Kitu gani na kuendelea hapa? Kwa nini tunaona watu wengine wanatandika wale wengine? Eh? Wakafahamishwa either mtoke hapa ama tuite mdozi wetu. Mwanzo mdozi wetu akikuja hapa mtapenda. Kisha punde si punde mdozi akakuingilia. Walala yai kulikuingilia mtazamaji manze kwa jina Sridevi. Sridevi akakuingilia. Ni mwana polisi ya zinyo hizi. Unaona? Ni mwana polisi ya zinyo hizi. Na hichi ni kikosi cha kimagaidi na ambacho kinaogopewa sana sana huku mtaani. Unaona? Sridevi alikuingilia. Yeye mwenyewe ni mwana polisi, cheki. Sasa jamaa wetu kumuona akamnoki. Kijana wetu kumtazama Sridevi akamnoki. Mwanzo mtazamaji, pia kusema ukweli Sridevi ni mrembo. We, ni kikiuru. Yule dem amenibeba. Amenibeba. Kabla huyu ni polisi. Kamwambia sitaki kujua hata kama ni polisi ama ni jeshi, nimemnoki na lazima nitamkatia. Aya, sasa mtazamaji cheki, Manze mwenyewe basi ni inspector wa polisi. Unaona? Na hapa kuna kikosi cha kimagaidi.
ఆకలితో ఒక సింహం వచ్చింది.
Hapa kuna kikosi cha kimagaidi. Sasa magaidi walifahamishwa mfanye poa, either mtoke ara zenye hizi ama mtakipata cha mtemakuni. Mimi ni Simba Malala. Mimi mwenyewe ni Simba Malala. Na mkitaka basi kuchomoka, yani mkitaka poa mchomoke ara zenye hizi. Sasa huyu gaidi na kiherehere yake aligongwa na taa. Pa! Gai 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 gai. Niko irai. Bas. Manzi akafahamisha wale magaidi wengine, either muhepe ama nyinyi wote mimi ndiye ninaomba nitawaandalia. Bas. Wakamzingira manzi shusha. Wakamzingira manzi wetu Sridevi. Haya, anatoa style nyingine mpaka hainaga jina. Manzi ako na style zenye hazina majina. Walala yaye. Manzi wetu Sridevi ni mwana polisi. Lakini kidogo hivi walimwekelea machuma, punde zipunde wakarushwa. Ai! Ai, mtazamaji, hii vita ya manzi kuna vyenye. Unaona hii vita ya manzi kuna vyenye. Haya, sawa sawa.
Stylish.
Manzi mwenyewe ni mwana polisi. Walala yaye, na lazima make sure kwamba na kwa basi amekabidhiana na watu na ambao wanakuja kusumbua raia ala zenye hizi. Unaona? Lazima akabidhiane na watu wote na ambao wanasumbua raia. Kisha akaitisha soda. Walala yaye. Manzi anawachapa na swaga. Unaona? Anawatandika na swaga. Manzi wetu Sridevi. Lakini kijana wetu Baru amemnoki. Unaona? Baru amemnoki sasa. Kwa hivyo aliamua kumake sure kwamba na kwa basi amemuingiza huyu manzi box. Cheki maneno. Ameamua kumuingiza manze box. Whatever kame, lazima amuingize manze box.
ఇక్కడ.
Kisha akafahamisha watu wote wa Marigiti, msijaribu kuogopa na msitoroke. Unaona? Msitoroke. Sasa wazee wakamwambia lazima babako ndiye alikutrain hii vita. Sasa manze akaanza kukumbuka babake ni nani. Kumbe babake Sridevi ni Raghubabu. Na Raghubabu anakuwaga amekaliwa na watu wa familia yake. Mwanzo huyo manze ili kujiunga na kikosi cha wanapolisi, familia ya akina Raghubabu waliuzaga vitu za dhamana. Unaona? Na kwa hivyo wote wamekuja kuishi kwa kina manzi wetu. Mwanzo kuna wengine waliuzaga mpaka manyumba zao.
మాట్లాడుకోవాలి, మీరు బయలుదేరండి.
Sasa mzae alikuwa ameuza ile soko at least kulipa deni. Alikuwa ameuza ile soko kulipa deni. Manze akaulizwa, wewe unasema ulitandika magaidi na hata wakati wa training hakuna kitu na ambacho ulikuwa unaigiza. Mwanzo mtazamaji, nikufahamishe kinagobaga. Manze wakati wa training hakuna mazoezi hata moja aliweza kufaulu. Hata zoezi moja hata aliweza kufaulu. Kupatiwa bunduki akapiga risasi mkubwa wake. Nikuuliza, unavuta bangi?
అయితే SI post ఎవరిచ్చారు sir?
Janaki,
Sasa Raghubabu akaulizwa kama manze hakufaulu kwa training alijiunga na wanapolisi kivipi? Akadai watu wa kina Raghubabu wengine waliuza mashamba zao, wengine wakauza manyumba zao, wengine wakauza machain za dhahabu ili manze ajiunge na kikosi cha kiwanapolisi.
Kwa hivyo sasa familia ya kina Raghubabu, makazin mabradha wa kina Raghubabu wanaishiki hapa kwake Raghubabu ili Raghubabu one day one time alipe deni. Sasa mtazamaji, hebu tazama. Wakati manzi alikuwa pale kwa soko, aliambia magaidi mimi sijui kupigana, kwa hivyo mjiachilie niwatandike. Oh, kwa hivyo ulijifanya eh? Unaona, manzi wakati alikuwa anakabidhiana na magaidi, hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua. Ni magaidi aliingiza box na kisha hatimaye basi akawaandalia kiprani.
పోతే ట్యాంకర్ పాలు తాగుతాడు.
పోనీ
Sasa moja kati ya maanko yake manzi wetu Sridevi anaishiki kuitisha kahawa. Mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana.
నిన్ను కంటికి రెప్పలా కాపాడు.
Familia ya akina Raghubabu waliuzaga vitu zao ili manzi wetu Sridevi ajiunge na kikosi cha kiwanapolisi. Kwa hivyo sasa wote baada ya kuuza vitu zao wanaishiki kwa kina Raghubabu, yani kwa kina manzi wetu. Manzi wetu ni mtoto wake Raghubabu. Alright.
ఒకే ఒక స్కామ్ చేపిస్తాను, మీకు ఓకేనా?
నేను ఒప్పుకోను.
జర పక్కకి చలో మేడం, చలో నసక్కండి మేడం. చేస్తే ఒక స్కామ్ తో పోతుంది, ఆ తర్వాత మీ మెడల్ వెయిట్ లో మీరు ఉండిపోవచ్చు. మన ఫ్యూచర్ కూడా బాగుంటది, మీ ఫ్యూచర్ బాగుంటది.
మన ఫ్యూచర్ ఏంట్రా? సరే నాన్న, ఒక్కటంటే ఒక్కటే scam.
ఏంటి? Janaki, అది మన కూతురే.
Tuchomoke ara zenye hizo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukuje sasa kumpata Vikram Saka. Yule gaidi kwa jina la Vikram Saka akiwa kwa territory zake, wanakijiji walikuingilia. Na mtazamaji ukumbuke huyu Vikram Saka anataka kunyakua shamba na ambaro kwa lile shamba mtazamaji kuna orphanage, na ile orphanage huwaga inatumiwa basi na wale wanakijiji. Sasa walikuja wakamfahamisha, tafadhali Vikram Saka, hata kama umetufukuza kwa lile shamba, wacha twende tukavune mimea zetu mwanzo. Already tayari basi magano imeweza kumea na imeshakuwa, tafadhali tuachilie basi twende tukavune. Lakini Saka aliwafahamisha, either mjitoe uhai mwanzo, hata ile kesi na ambayo iko kotini nitahakikisha kwamba na kweti nimewina.
వాడికి మొగుడు ఆల్రెడీ దిగిపోయాడు.
Mwanzo sasa mtazamaji, ni kufahamisha kinagaubaga, Vikram Saka amekoboa magaidi kuchomoka kura upande wa Hyderabad, watu kama vile akina Biku. Biku na yeye akakoboa masenere na ambaye ni muganga. Huyu mdhae, huyu mzee mtazamaji ni muganga, ni karomanzira. Sasa kazi yake ni kutumia mauchawi zake na kisha awaelekeze. Awaelekeze wapi? Tutakuja kujua. Hawa ni majangili wake Vikram Saka na wanaongozwa basi na huyu jamaa kwa jina la Biku. Biku. Huyu shusha mwenye na bonga, huyu ndiye masenere mkubwa wake Vikram Saka.
వారసుడు
Kidogo.
Shivam.
Hi Nellore Hari.
ఓ బీకన్నా, సంతపేటలో తలుపులు అమ్మ.
Kumbe kuna kamzee fulani mtazamaji nako ni kamuganga na pia kalikuwa kanataka kupatiwa ile kazi. Unaona? Kalikuwa kanataka kupatiwa ile kazi. Kwa hivyo Biku alifahamisha huyu mganga wake, utumie nguvu zako, mwanzo usipotumia nguvu zako nitakuswitch. Yaani nitakubadilishana na mtu mwingine. Mwanzo kuna mtu mwingine basi ambaye anataka nini? Anahitaji basi hii kazi. Kuna mtu fulani mtazamaji na ambaye magaidi wanatafuta. Tutakuja kujua basi yule mtu ni nani. Kumbe wakati huo huo naye Narayana Rao ako upande wa Hyderabad, anata watu wa familia la wana Alikipudi. Familia la wana Alikipudi ndilo na ambao liliweza kupatianaga ile shamba na ambayo Saka anataka kukonka. Sasa kumbe naye jamaa wetu alienda akavalia mavazi za kiwana polisi akakuingilia pale kwa police station. Naona jamaa wetu alivalia mavazi za wanapolisi akakuingilia hapa kwa police station akiwa amejifanya commissioner. Kwa hivyo akatuma wale wanapolisi wote wengine wote akawatuma nje. Okay. Nimesema kila mtu atoke hapa na akwende na uhakikishe umefunga hiyo mlango. Unaona? Lakini ni plani ya kumuingiza manzi wetu box. Cheki.
అయితే నువ్వు అడిగి వెళ్తావు, కూర్చో.
Ni plani ya kumuingiza manzi wetu box. Cheki maneno. Ulala yai. Na hapa kuna wazee fulani wako kwa sale.
ఏ సంగతులు?
Nothing sir.
కొంచెం దగ్గరికి రా,
Kamwambia manze karibia. Kwa nini unaogopa? Karibia.
ఇంకొంచెం దగ్గరికి రా. ఫ్యూచర్ ప్లాన్స్ ఏంటో?
ప్రజలకి సేవ చేసి ప్రభుత్వం నుంచి ఒక మెడల్ తీసుకోవాలి.
అయ్య బాబోయ్,
Kumbe manze anatakaga kupromotiwa. Unaona? Manze anatakaga kuongezwa mamlaka na ndio kisa na maana basi anafanyaga kazi usiku na mchana. Lakini sasa jamaa wetu amejifanya mwanapolisi na yeye ni driver wa taxi. Yeye ni driver wa taxi lakini amejifanya mwanapolisi. Mwanzo anataka kumuingiza Sridevi box.
అవునా?
Sasa kidogo hivi kumbe wale wanapolisi wengine waliona dinga la jamaa wetu. Wakajua bas huyu jamaa amewacheza, kwa hivyo walikuingilia. Kumbe manze na yeye anapiga, yani jamaa wetu anajipiga selfie. Ha, nani huyo amekuja? Nani huyo?
చెప్పిన ఆపరేషన్ వదిలేసి
Wanapolisi walikuingilia. Mwanzo wameshajua jamaa wetu, wameshajua jamaa wetu ni kujifanya anajifanya.
ఇంటి patient.
Okay, mnaingilia shughuli za AG Inspector Police, ha? Sasa mjue nitawastaki kwa supiria zako. Kumbe sasa jamaa wetu aliingizwa box bila kujua. Eh? Wewe ni driver wa taxi na unavalia mavazi za polisi, unakuja kwa police station kujifanya ati wewe ni mkubwa. Utapenda.
మన సెల్ఫీలు దిగుతావా? జరూరత్ నయ్యే నిన్ను.
Golden చూసి love at first fight.
Ngoja.
Sports car లాగా ఏమున్నారండి.
Kamwambia hebu tazama, huyu manzi ni kitu, huyu manzi ni item. Kwa hivyo mimi kujaribu kumuingiza box, hiyo ni kawaida. Naigua. Otherwise nyinyi mumeshindwa kumuingiza manze box, kwa hivyo mimi nikipata nafasi lazima nita make sure kwamba na kwa manze amekuwa wako. Tumia nogo.
Door.
Funga hizo milango. Woo! Bas. Sasa jamaa wetu, kijana wetu alipata chance nzuri ya kucheza na akili za manze. Manze sasa manze naye alijifanya ati yeye ni mdedri. Sasa jamaa wetu anajifanya anatandikwa na ni masaji anafanyiwa. Unaona? Yeye ni masaji anafanyiwa. Oh, iko igua wega. Sasa polisi wanashindwa. Hii ni vita aina gani? Kumbe jamaa wetu alimkamata manzi, cheki, alimkamata manzi kisha asanta. Ai, ino no bara kweli we. Hii ni vita kweli. Asanta. Mkubwa, unaona hapa kuna mapenzi? Hii ni mapenzi. Hii hakuna kitu kingine. Hii ni mapenzi iko hapa. Manze kamatwa akaingizwa na hapa.
లోపల ఏం జరుగుతుందిరా?
Ai, wanafanya kitu gani? Ni kitu gani na kuendelea na hapo nyuma?
Kishore గారు సెల్ఫీతో పోయేది మంచి
Huyu manze anajua vita. Wacha kwanza tupigane pigane. Ah, ni ulimu. Polisi ndio wanajam. Na mtazamaji kumbuka hapa ni kwa police station. Unaona? Hapa ni kwa police station na jamaa wetu amekuja kuleta mapenzi kwa police station. Sasa wana polisi waliona hii ni bullshit, kwa hivyo wakaamua kuwaachanisha. Cheki.
తినేస్తాను.
ఆరు అయిపోతా Sridevi.
ఆపండి మేడం, ఆపండి మేడం, ఇది ఫైటా madam?
Ha? Kitu gani mnafanya sasa? Hii ni vita ama ni mapenzi umekuja kuleta hapa? Unajifanya ni vita na mwingine anafurahia venye unampapasa papasa. Masa namwambia sina mtadika, unamtadika kitu gani? Sasa wewe hata ukigonga mtu ngumi hiyo inaweza sikiza mtu kitu.
ఆపరు
Haya, manzi akampromise huyu polisi hata wahi toa vugo, yani hata wahi toa fujo, hata wahi pigana basi na mtu mwingine. Haya, aliapa. Unaona? Aliapa kwamba na kweti wakati wowote huyu polisi akiwa hapa atahakikisha kwamba na kweti manze hajapigana kwa vyovyote vile. Haya, hatimaye sasa mtazamaji, tukuingilia huku mtaani pahali na ambapo jamaa wetu waga wanakunywa kahawa. Kumbe wana polisi wote sasa waliamua kuja kumkamata jamaa wetu.
లేదు.
Makosa ya kwanza kujifanya polisi.
లోకి రండి, నా డ్యూటీకి టైం అవుతుంది.
మీ కార్లో
Unaona, makosa ya kwanza ni kujifanya polisi.
నా కార్లో స్మగ్లింగ్, అదిగో నా బుజ్జిమండి అక్కడే ఉంది.
Sasa wana polisi waliamua kumwekelea. We, tafuta kitu yote iliko kwa dinga la jamaa wetu kidogo hivi ndovu. Yani pembe za ndovu zikapatikana, dawa za kulevya, wololo ya cheki dawa za kulevya, kisha hatimaye mamaze wakatolewa kwa gari.
చందనం.
Sasa aka kagari kanabebaga watu watatu na kumetoka watu saba. Ai! Leo na ngai kweli.
నువ్వు ఇదిగో Sridevi, మనలో మనకి arrest.
Okay, inaonekana hapa mko na uisheri, bas tupigane. Lakini kidogo hivi kabla jamaa wetu akamatwe, kale ka kijana kwa jina la Rajan, kale ka kijana kwa jina la Rajan kaka kuingilia. Kakadai namna gani? Nyinyi polisi mjue nitawastaki kwa wakubwa zenu. Kwa nini? Hiyo vitu zote zenye zimetolewa kwa dinga la jamaa wetu ni nyinyi mumeingizia ule mlango mwingine wa kushoto. Unaona? Kumbe wana polisi waliingizia mlango mwingine wa kushoto, na hapa kuna video camera na zimerekod. Kwa hivyo sasa polisi wakaona hapa wakikamatwa na wakubwa zao watafutwa kazi. Kwa hivyo wana polisi wakajitoa. Wana polisi hawakupata chochote basi cha kumwekelea kijana wetu ati ili wamuweke ndani.
That's my hall.
Kumbe mtazamaji, ni kufahamishe huyu kijana kwa jina Rajan anaishigi huku mtaani, hakanaga kwake.
Kanaishigi mtaani. Sasa wakati jamaa wetu anamuuliza wazazi wako wako wapi? Kijana akadai mimi naishigi ara zenyewe hizi, mimi sinaga kwetu, mimi naishi ara zenyewe hizi. Oi. Na sasa juu kamesaidia kijana wetu, enyewe jamaa wetu aliamua kukasaidia. Akamwambia unajua ni aje Rajan? Twende kwetu. Haya, kaliweza kukusanya basi virago zake star kama hiyo. Unaona? Alikusanya basi virago zake star kama hiyo. Na kila wakati kanaitishaga 10 bob. Kila wakati ka kijana kanaitishaga 10 bob. We, Rajan, wazazi wako wako wapi? Wako wapi wazazi wako? Merugongo kwa Jehova. Huh? Na muacha kuniangalia na macho ya huruma, sitakagi mtu ananihurumia, nishajihurumia ya kutosha. Kikale kiheo anja anja.
అమ్మ Rajan.
Na mtazamaji, kumbe masaa imeshafika ya kumwendea babake jamaa wetu. Kumbe sasa naye mzee baada ya kukunywa pombe aliamua kuchora gateru tatu, na anachora tatu na kisu. Cheki. Ndaguchora muruthi.
ఏకంగా
Ninakuchora simba kwa mgongo. Wacha sasa nianze. We ngoja, unaenda kutinangia ule ũngĩ. Unataka kukatakata yule mwingine.
Company బాబర్జీ తెచ్చుకున్నాం sir.
Eh? Wewe nyamaza, mimi nafanyaga kazi ya kuchora tattoo na ni kazi yangu basi kuchora tattoo.
ఏం కావాలి?
Haya, huyu ni babake jamaa wetu Baru. Nimekufahamisha mzee, kazi yake basi ni kukunywa pombe na jamaa wetu ndiye huwaga analipa. Kila kitu na ambacho mzee ametumia, jamaa wetu ndiye huwaga analipa. Sasa jamaa wetu alitoa pesa akampatia basi mwenye klabu, kisha hatimaye basi jamaa wetu akatamburuka na babake. Kijana akashindwa kwani huyu ni mzee wa aina gani? Ajabu ni kuwa mpaka anaoshwa kama mtoto mdogo. Kitu na ambacho basi kilifanya ka kijana ketu Rajan kustuka na kushangaa tena zaidi. Giki ni gyaku.
ఇక నుంచి మనతోనే ఉంటాడు.
ఉండవే. మన ఫ్యామిలీ చారిత్రాత్మక గాథలో మన కింద ఎంత మంది బతకలేదురా. వీడొక పిల్ల మొక్క బతకనే.
Mtazamaji, tazama mpaka jamaa wetu anajaribu kumrisha babake kama mtoto mdogo. Sasa kijana akashindwa, ai, mtu mzima hii apatiwe chakula kama mtoto. Ai, na kila wakati mzee lazima aitishe pocket money. Mtazamaji, analipiwa chakula, anapatiwa kila kitu na anapatiwa pocket money. Sasa kijana alimuuliza huyu ni nani? Akafahamishwa huyu ni babangu. Baada ya mamangu basi kuweza kuiaga dunia, tulibaki na mamangu, na wakati mmoja mimi tulikuwaga matajiri sana. Wazazi wangu walikuwaga matajiri sana. Wakati mmoja basi babangu akaona hapa barishika basi mamangu akiwa mgonjwa sana, kitu na ambacho kiliweza kufanya hapa barishika basi hadi babangu aweze kuwa na kichwa mbaya. Mwanzo kuona bibie akikufa live and cash cash ni kitu na ambacho basi kiliweza kumfanya babangu hakika akae kama mwenda wazimu.
కార్ల దొంగతనం.
Sasa wakati huo huo inatangazwa kwa maruninga kwamba na kweti kuna wizi na ambao unaendelea huku mtaani. Mwanzo sasa mtazamaji, hapa kuna wezi. Hapa kuna wezi na ambao basi wanajulikana kama vile Tom and Cruise. Ukikuja kwa shopping mall wanakuitisha kadi, yani wanakuitisha funguo za dinga, kisha hatimaye wanahepa na dinga lako. Unaona? Ni kitu na ambacho basi kimekuwa kikiendelea. Madinga zinaibiwa sana huku mtaani, kitu sasa na ambacho kimefanya mpaka commissioner wa wanapolisi kukasirika mbaya mbovu.
ఎక్కడున్నా ఆయనతో మాట్లాడుతున్నట్టే ఉంది.
Tension పడకండి madam, ఏదో ఒకటి సెట్ చేద్దాం.
Kidogo hivi commissioner alikuingilia. Kumbe sasa anazusha eti kuna wezi wa magari. Kumbe wale wezi wako hapa. We leta funguo tukuwekee gari vizuri. Kupatiwa funguo wakaingia ndani ya dinga na wakahepa. Cheki kugeuka dinga limeumelio nalo. Hai hai hai. Sasa mnaona madharau, mnaona madharau. Bas ikasemekana sasa wale wezi wafuatwe. Mwanzo hata na wao wameuka mono mono. Wanaiba mpaka wanaiba dinga lake commissioner. Ah, hata na wao wamekuja sana sana sasa. Ikasemekana wafuatwe, lakini kidogo hivi wanakuwaga hadi na masiraha. Tom na Cruise wanakuwaga na masiraha, kwa hivyo walitega dinga za kiwana polisi stara kama hiyo, kisha wakaamua kuhepa na dinga lake commissioner. Sasa manzi wetu walikuwaga wanafuata na dinga lao basi limeweza kuharibiwa, wakaamua kutafuta nini rift kidogo hivi, kumbe ni jamaa wetu akasema hapana, hatuwezi tukatumia dinga la jamaa wetu. Unaona, hawezi wakatumia dinga la jamaa wetu. Sasa jamaa wetu alimwambia wacheni upuzi. Si mnataka kufuata magaidi eh? Fanyani hivi, Kujeni hao magaidi. Bas, wakaingia kwa dinga la kijana wetu. Bas. Kitanzi mtaani sasa. Mwanzo lazima jamaa wetu ahakikisha kwamba na kwete basi amekamata hawa watu. Hawa watu ni wezi, hawa ni wezi wa madinga.
Tom, they're following the taxi.
Ala.
Cool. It's just a taxi. You are amazing. Zing zing.
Yeah, you are amazing. Zing zing. Hiyo ni kitu ambayo wamezoea kufanya. Unaona? Hawa ni kitu ambacho basi wameshazoea kufanya, kupora madinga za watu. Walala yaye.
ఇక్కడ burning ఏమన్నా video game మారా చూపే.
We nyamaza mzae, wacha upuzi.
అలా ఖాళీ.
Haya, sasa jamaa wetu anafuata akina Tom and Cruise. Sasa manze kujaribu kupiga risasi, wapi? Miss. Anajaribu kufyatua marisasi, lakini ana miss. Guy, oye ole, alimeta alikuwa ameenda kiganjo gani kujifunza kufyatua. Mwanzo manze hata akijaribu kupima hakaribii, anapiga marisasi bali sana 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 sana. We, uliendaga wapi wewe? Uliendaga college gani ya polisi? Kumbe kidogo hivi naye yule mudhee, ukumbuke huyu mudhee mtazamaji ni mwenye alipepetagwa na magaidi wake juu ya kumpigia kijana wetu honi. Kumbe pahali na ambapo wanapita na jamaa wetu anapita papa hapa. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu akapita, sasa hawa na wao wakafuata. Unaona wako nyuma. We, mkubwa, unakumbuka huyu jamaa bas kanyaga mabreki. Kumbe kwa kanyaga mabreki kimakosa cheki wakagongwa wakapuliza honi bas. Na jamaa wetu anakuwa ameandika kwa dinga lake usiwahi piga honi. Sasa waligongwa na dinga likawekwa juu ya mawe, cheki. Walitandikwa na dinga lao likatupwa juu ya mawe. Oye. Sasa huyu mzee anakuwa na shida. Mwanzo kila wakati akiamua kwenda kupatiwa certificate ya chama chake, mwanzo huyu mzee basi anakuwa mwanasiasa, kila wakati akienda kupatiwa certificate anapatana na muhadhara. Jamaa wetu wekewa roadblock, lakini wapi? Pitu upande wa Ravash. Asante sana kijana wetu walele yaye. Fuata akina Tom and Cruise. Tom and Cruise ni wezi wa madinga huku mtaani, na lazima basi wakabidhianwe na wao vilivyo. Kumbe kidogo hapa walikamatwa. Unaona? Walikamatwa. Lakini jamaa wetu akadai hapana. Yaani Tom Cruise wakadai hapana. Wewe huyo driver wa taxi tumeona ako na skill za maana sana. Anajua kuendesha dinga. Kwa hivyo akijiunga na sisi hatuwezi tukakamatwa. Na ukijiunga na sisi tutakupatia 3 million. Haya, sasa wana polisi, we unasikia hao watu wamesema watapatiana 3 million. Si tufanye deal ili tuwaachilie, na juu babako ako na deni, kuna deni babako ako nayo, tufanye hivi, tufanye deal. Oe, mkitupatia 5 million tutaachana na nyinyi.
40 కదా.
అంటే మేం బతుకుతా madam?
Ethics లేవా కిషోర్?
ఈ 40కి
Manze kafahamishwa, kumbuka babako ako na deni.
Fancy offer 75.
We, nini mna shida hapa mkizungumza? Si mnataka pesa? Bas, kujeni tuwapatie pesa, mtuachilie. Sasa Manze akapatiwa nini? Wakapatiwa 5 million. Sasa ikawa ni furaha kwake Raghubabu. Mwanzo sasa mtazamaji, deni na ambayo Raghubabu walikuwa nayo, Manze amekuja na zile 5 million na wamelipa. Unaona? Wamelipa zile pesa na ambazo Raghubabu alikuwaga nazo. Yaani ile deni na ambayo basi Raghubabu alikuwaga nayo. Hapa napo kuna mzee fulani anaishiki kuitisha kahawa. Kila wakati anaitisha kahawa. Sasa naye Raghubabu akadai bas, leo hii ni sherehe. Mwanzo at least deni namba basi nimekuwa nayo kwa muda mrefu, nimefaulu kuilipa.
చరిత్రలో నిలిచిపోతుందమ్మా. అమ్మా వదినమ్మా.
Naelewa mtazamaji, Raghubabu hajui kwamba na kweti zile pesa ni hongo Manze alipatiwa. Hawana habari ati ni kitu kidogo Manze alipewa. Wao wanadai ati ni Manze alicheza SportPesa akawin.
ఏమన్నారు చేశాను. ఇంకా నేను మెడల్ సాధించే వరకు నన్నెవరూ ఆపలేరు.
Kidogo hivi nyumbani kwa kina Manze, Baru wakiwa na Rajan wakakuingiria shasha. Baru wakiwa na Rajan wakakuingiria shasha. Walele yai. Ai, ewe we, mnataka nini?
Sridevi, ముందు పెద్దవాళ్ళు మాట్లాడుకుంటారు.
Sridev, nataka unioe. Huyu ni babangu. Tevoguo. Huyu ni babangu na tumekuja kutaka, yani tunataka Manze aoe jamaa wetu, awe bibi ya jamaa wetu.
తీసుకురా వచ్చి.
ఇంతకీ నువ్వేం చేస్తుంటావు?
కన్నా cab driver.
అదే దారిద్ర్య రేఖ బాగా దిగునున్నావు.
Akafahamishwa, wewe ni dereva wa taxi, wewe ni maskini, sisi ni matajiri, hawezi ukaoa binti yetu. Okay, Fungulia TV, kufungulia TV kijana akaweka nini? Flash disk. Kumbe walirekodi manze wakiitisha 5 million. Unaona? Walirekodi manze wakati walikuwa wanaitisha magaidi 5 million. Kwa hivyo sasa jamaa wetu akafahamisha, mkitaka nisipatie mkubwa wa wanapolisi hii flash disk yenye inaonyeshana Sridevi akipatiwa hongo ya 5 million na wezi wa magari, lazima manze akubali kuwa bibi yangu.
So ఇప్పుడు ఈ pen drive ని
Ya, tupatie hiyo zawadi umekuja nayo. Daddy, fikiriria. Sisi tumeshakuwa matajiri na hatuwezi tukawa maskini tena. Kwa hivyo tafadhali fanya hivi, kubali kuwa bibi yake. Todo ukikataa kuwa bibi yake, bas amesema atatustaki. Kumbe punde si punde commissioner akakuingilia. Unaona? Commissioner akakuingilia. Kwa hivyo sasa wakaamua sasa wawadanganye. Kwa hivyo wakadai namna gani? Manze amekubali, lakini mkitupatia kitu kama wiki moja, Manze atakuja na answer. Unaona? Atakuja na jibu kama atakubali kuwa bibi yake nani? Jamaa wetu. Na jamaa wetu anawatishia punde si punde wale wezi wa dinga wakakuingilia.
అన్నారు sir.
Unaona? Wezi wa gari wakakuingilia, wanataka dinga lake commissioner. Na kuna tangazo mtazamaji, kuna tangazo kwa runinga. Sasa commissioner akadai namna gani? Hawa wezi wako sawa sana. Unaona? Na wako hapa. Aya aici ni oge muno. Ne ma ni oge twekuo. Elewa ni akina Tom na Cruise. Tom na Cruise ndio wezi wa madinga. Na commissioner hana habari. Na ajabu ni kuwa wamekuja hapa wanataka nini? Wanataka kuiba dinga lake commissioner. Akadai ameacha funguo kwa dinga. Kwa hivyo sasa walichomoka, wakaenda wakachukua dinga la commissioner na wakaumilia bila na commissioner kuwa na habari. Hata hivyo sasa, ili Manze asisetiwe kwake kwama na kote alichukua hongo ya 5 million, lazima akubali kuwa bibi yake kijana wetu Balu. Failure to that, Manze atastakiwa kwa wakubwa wake. Haya, sawa sawa basi.
ఏందే పెంకి పిల్ల నాచుతున్నావే, నన్ను మొక్కజొన్న కంకిలాగా కాల్చుతున్నావే. ఏందే పెంకి పిల్ల నాచుతున్నావే, నన్ను మొక్కజొన్న కంకిలాగా కాల్చుతున్నావే. ఎది నీ ఫిట్టింగ్, ఎది నీ కట్టింగ్, హార్ట్కే హోలా చెప్పి హారన్ కొట్టొద్దే. అందమైన ఫీలింగ్ అడుకోకే డార్లింగ్, లాగి పెట్టి నాలో లవ్వుని సిక్సర్ కొట్టొద్దే. ఓ బెల్లం శ్రీదేవి, నా పెళ్ళాం శ్రీదేవి, ఒప్పుకోవే శ్రీదేవి, ఒంటరుండే శ్రీదేవి, ఎస్ అనవే శ్రీదేవి, ఎత్తు పెడదా శ్రీదేవి శ్రీదేవి. Left side heart తీసి గిఫ్ట్ ప్యాకింగ్ ఇచ్చానిలా, ఆఫ్టర్ ఆల్ అంటూ దాన్ని నువ్వు డస్ట్ బిన్ లో పడేస్తే ఎలా? ఎందుకే ఎడ ఎక్కువ తక్కువ తిక్కల లెక్కలు వదులే లవ్వులో. జస్ట్ నువ్వు అమ్మాయి నేను అబ్బాయే, నువ్వు ఒక రెక్కిన లెక్కన చుక్కల పక్కన ఉండిపోతే లైఫ్ లో మరి మొగదు సన్నాయి పుట్టడు బుజ్జాయే. తిడితే తిట్టేవే, కొడితే కొట్టేవే, అది నీ స్టైల్లో చూపే ప్రేమ అనుకుంటానే. ఓకే చెప్పేవే, నాతో వచ్చేవే, నెత్తిన పెట్టుకుని చూసుకుంటానే. ఓ బెల్లం శ్రీదేవి, నా పెళ్ళాం శ్రీదేవి, ఒప్పుకోవే శ్రీదేవి, ఒంటరుండే శ్రీదేవి, ఎస్ అనవే శ్రీదేవి, ఎత్తు పెడదా శ్రీదేవి శ్రీదేవి. లవ్ అనేది క్రైమే అయితే కేసు రాసేసి బుక్ చేసేవే, life long lockup చేసి లవ్ లాఠీతో కుమ్మేసేవే. ఎవడే ఇంత ముద్దుగా బొద్దుగా పట్టాడు, అందుకే తెగ నిద్ర చెడి వద్దకు వచ్చానే నేలపై. అసలు ఇక్కడ అక్కడ ఇప్పుడు ఎప్పుడు ఇంతలాగా నిఖిలా ప్రేమ వాడే లేడనిపిస్తానే. ఫస్ట్ టైం చూస్తూనే ఫ్లాట్ అయిపోయానే, జిందగీ నీదే అంటూ మీటర్ వేశానే. కాదు గీదు పంపంటే నేను తట్టుకోలేనే, స్టీరింగ్ తిప్పేస్తూ నిన్ను ఫాలో చేస్తానే. ఓ పెళ్ళాం శ్రీదేవి, నా పెళ్ళాం శ్రీదేవి, ఒప్పుకోవే శ్రీదేవి, ఒంటరినే శ్రీదేవి, ఎస్ అనవే శ్రీదేవి, ఎటు పెడతా శ్రీదేవి, శ్రీదేవి.
Mtaani shasha tukuje kuona venye mambo imeporia mtazamaji. Mwanzo sasa mtazamaji, magaidi wake Vikram Saka walikuingilia shasha. Magaidi wake Vikram Saka wamekuingilia hapa upande wa Hyderabad. Mwanzo wanatafuta mtu na ambaye inaaminika amebakia kwa familia la wana Alikipudi. Familia la wana Alikipudi mtazamaji, ndilo nambaro liwezaka kupatiana lile shamba na ambalo unasikia kuna orphanage. Na ili sasa wanakijiji waprufie mahakama kwamba na kweti wao ndio na ambao wako na document original za wana, yani za lile orphanage, lazima watafute mtu na ambaye tulie wa kipekee na basi naaminika amesalia wa familia la wana Alikipudi.
Balu.
Sir please sir help చేయండి.
Hebu tukuingilie sasa mtaani pahali na ambapo jamaa wetu waga anakuja kutegea. Nakumbuka mna sasa mtazamaji, kijana wetu waga wanaporea na kale ka kijana kwa jina ya Rajana. Unaona? Wanaporeaga na kale ka kijana kwa jina ya Rajana. Kumbe hapa kuna mzee fulani na ambaye binti yake ako na hitirafu ya moyo na anaomba usaidizi. Lakini ajabu ni kuwa mtazamaji, hakuna mtu na ambaye anashughulika kusaidia yule mzee. Mzee anajaribu kubembeleza watu lakini hakuna mtu na ambaye anashughulika. Kwa hivyo sasa jamaa wetu aliamua kusaidia yule mzee. Atamsaidia namna gani? Bas, aliamua kuonyeshana umaarufu wake wa kuendesha dinga. Sasa aliamua kuonyeshana umaarufu wake wa kuendesha dinga ili kupata attention ya kila mtu na ambaye ako ara zenye hizi. Basa na kijana wetu upande basi wa kuendesha dinga anakuwa gafiti. Sasa tazama zile stands alikuja kuonyesha wasee, na sasa watu na wao wakiona kitu fani waga wanachangamka sana. Unaona? Unaona? Sasa watu wote, kisha jamaa wetu akafahamisha namna gani hapa kuna kamtoto ambako kako na hitilafu ya moyo na kanahitaji kwenda kufanyiwa operation. Kwa hivyo tufanyani hivi, at least tusaidie huyu mtoto. Sasa watu wakajitolea. Unaona? Kijana watu akasaidia huyu mzae, na mzae akafurahia sana kuona chenye na ambacho basi jamaa wetu amefanya. Ajabu ni kuwa huyu mzee pia akona kampuni moja basi iliweza kujitolea na ikadai kwamba na kweti itaweza kulipa bill ya yule mtoto hata kama basi ni milioni ngapi, yule mtoto lazima basi aweze kufanyia upasuaji. Ala, maridadi. Hii yote hakika ni haka kakijana ndiko kametoka na nini na ile idea jamaa wetu wasaidie yule mzee. Kumbe wakati huo huo naye Narayana Rao ako hapa anatafuta mtu na ambaye mtazamaji na kufahamisha ni wa kipekee na ambaye amesalia kwa familia la wana Alikipudi. Magaidi na wao vile vile wanatafuta mtu tu na ambaye basi ndiye mtu wa kipekee na ambaye basi amesalia kwa nini? Kwa familia la wana Alikipudi. Kumbe kidogo hivi Biku na magaidi wake walimuona jamaa wetu. Cheki. Walimuona kijana wetu hapa napa kuna kamzai fulani kanamsaidia Biku. Unaona kuna kajamaa fulani kanamsumbua Biku. Wolele yaye. Kumbe jamaa wetu waliingia ndani ya dinga kisha hatimaye wakatamburuka. Na ajabu ni kuwa mtazamaji, Biku ni masenero wake Vikram Zaka, na wakati alimuona jamaa wetu, wakati alimuona kijana wetu Balu, tumeona amechangamka kuchangamka.
Sasa utashindwa, kwani kijana wetu ndiye mtu na basi inaaminika amesalia kwa familia la wana Arikipudi ama namna gani? Wacha tuone.
అప్పుడు ఏంటి, మనం కత్తో పొడుస్తామా గంతో కలుస్తున్నామా?
Wakati huo huo tukuingilia sasa mtazamaji nyumbani kwa kina manzo wetu nani? Sridevi. Nakumbuka Sridevi wako na 1 week ili kumpatia jamaa wetu jibu kama manze atakubali kuwa mke wake. Mwanzo asipokubali kuwa mke wa jamaa wetu, jamaa wetu ataonyesha na flash disk na ambayo inaonyesha na manze akipatiwa hongo ya 5 million. Kumbe sasa Raghubabu na familia yake walichora plani ya kumwangamiza jamaa wetu. Unaona? Walichora plani ya kumwangamiza kijana wetu. Kwa hivyo wakaweka sumu kwa msosi. Mtoke hapa kuna msosi na kumewekwa sumu. Ili jamaa wetu akikula ile msosi ataathirika na ile sumu, yani atamalizwa na ile sumu. Okay.
ఏంది
ప్లాన్ వేస్ట్ అయిపోతా.
ప్లాన్ ఏంటి?
అదే పాయసం వేస్ట్ అయిపోద్దని.
అల్లుడు నేను పులిహోర తింటా.
పాయసం దాంట్లో కలపలేదు కదా.
ఏం కలపలేదు?
అదే ప్రేమ, ఆప్యాయత, అనురాగం వాటన్నిటినీ కలిపి శ్రీదేవి నీ కోసం స్వయంగా తయారు చేసింది.
శ్రీదేవి నువ్వు నాకు ఇందులో విషయం
Sasa kijana wetu akafahamishwa, kabla tufanye chochote, fanya hivi, kula msosi kwanza. Na mtazamaji, kwa huu msosi kuna sumu. Lakini jamaa wetu akamwambia pana, we kula kwanza. Raghubabu we kula. Lakini akadai namna gani? Sifai kukula chakula na ambacho kiko na utamu. Kwa nini? Niko na BP, niko na blood pressure. Okay, akaamua kusosi. Wewe ya kwanza wewe sosi. Na mtazamaji, hii msosi iko na sumu. Unaona? Msosi, chakula kiko na sumu. Chunga sana wewe jamaa wetu.
ఉందేమో
Lakini jamaa wetu akasema hapana. Okay. Manza akafahamishwa fanya hivi. Juu jamaa amedai lazima asosi, ukimpatia na mkono basi we mpatie.
పోయింది. అందరిని పరిచయం చేసుకుంటానే.
Lakini jamaa wetu anaona ai, hii chakula na ambayo napatiwa na hawa watu, ai, adre mwadhani. Punde si punde commissioner akakuingaria shasha.
ఈయనెవరు పిలిచారు?
నేనే.
Kwa nini commissioner umekasirika? Akadai namna gani? Nimealikwa na nani?
పట్టుకోమంటే కాపురం చేయడానికి రెడీ అయిపోయావా?
అదే
Nimealikwa na jamaa wetu. Kumbe sasa commissioner anapenda chakula na ambacho kiko na sukari. Kwa hivyo akadai namna gani? Amesikia hapa kuna mtu na ambaye anapatiwa msosi anakataa. Kwa hivyo yeye ndiye na ambaye anataka kusosi ile msosi. Kumbe wakati commissioner alikuwa hapa mara nyingine, dinga lake lingine liliibiwa.
పనసపట్టు కూర అరటి
We commissioner, ni nini baya na wewe? Akadai hapana, tafadhali nipatieni msosi. Asha, ni ukaria rucio. Ati nitakula kesho. Nataka kusosi saa hizi. Sasa commissioner alichukua msosi na kierere akasosi. Unaona? Akasosi. Kwa hivyo sasa familia ya kina Raghubabu wakaitana. Wakadai namna gani? Commissioner akiadmitiwa itaonekana hii chakula ilikuwa na sumu. Kwa hivyo lazima watu wa familia, watu wawili wa hii familia pia wasosi ili walazwe hospitalini pamoja na commissioner. Sasa Raghubabu akiwa na jamaa moja wakasosi. Na mtazamaji, kumbuka kile chakula kilikuwa na sumu. Sasa mzee anaendesha anatapika, lakini hawa hawakusosigi mingi.
Coffee. అయ్య బాబోయ్, ఈయన్ని ఇక్కడ కూడా తీసుకొచ్చారా?
పాయసంలో పాయిజన్ కలిపిన doctor report ఇచ్చాడు. దీన్ని as it is గా కమిషనర్ చేతిలో పెడితే
Jamaa wetu alikuingilia akampata Raghubabu. Murenda kunjuraga eti guo. Mnataka kuniua? Daktari amesema kwamba na kule chakula na ambacho mlitupatia kilikuwaga na sumu. Kamwambia tafadhali, sisi hatuna ubaya, lakini chenye na ambacho kinafanya tufanye hii yote ni kisa na maana unatuthreaten kustaki binti yetu kwa commissioner kwamba na kwa Timanzi huwaga anashirikiana na magaidi, ndio kisa na maana tunafanya haya yote. Ala.
ఇదేమన్నా చారిత్రాత్మక పాయసం అంటే?
Kwa nini wewe na unabeba hii chakula na unajua iko na sumu? Aya, wakati huo huo shisha.
Government తరఫున అన్ని క్లియరెన్స్ ఇచ్చేసాం. త్వరలో ఆర్డర్స్ కూడా ఇష్యూ చేయబోతున్నాం. ఇక విక్రమ్
Tukuingilia sasa mtazamaji upande wake Vikram Saka. Na kumbuka mahakama ilipatiana mwezi moja peke yake. Kama wanakijiji hawatakuwa na proof ya kuonyeshana kwamba na kweti lile shamba ni lao, lile shamba litapatiwa Vikram Saka. Kwa hivyo sasa lazima wanakijiji wakiongozwa na huyu Narayana Rao wahakikishe kwamba na kwetu wamepata evidence. Na evidence tu mtazamaji, na ambapo basi inaweza ikawasaidia wanakijiji ni original document za kuonyeshana lile shamba ni la wana Alikipudi.
Mwanzo wana Alikipudi ndio namba basi waliweza kupatia na gari ile shamba na wakadai kwamba na kwetu kuweza kujengwa nini? Orphanage.
Confuse
Kumbe wakati huo huo na wao magaidi wake Vikram Saka wako huku mtaani wanaendelea kutafuta nani?
నువ్వు లోకల్, నువ్వు కన్ఫ్యూజ్ అయితే
Wanaendelea kutafuta watu wa familia la wana Alikipudi. Mwanzo watu wa familia la wana Alikipudi ndio tu wako na document. Ndio tu namba basi wako na document. Kumbe kijana wetu na yeye kuja kutafuta babake alimkosa. Jamaa wetu akatafuta babake akamkosa. Akaenda kwa klabu ingine akamtafuta babake akamkosa. Walele yeye na babake anakuwaga mrevi, babake anakuwaga mrevi. Lakini kidogo hivi mtazamaji, kumbe babake jamaa wetu Baru ameshabadilika na akaamua kujifanyia kazi. Cheki. Kwa hivyo sasa aliamua kutafuta kazi ya mgoja kifo. Cheki. Alikuja ala zenye hizi akatafuta kazi ya mgoja kifo. Akamwambia namna gani? Najua umesweti sana ukinitafuta, lakini nataka nikufahamishe kitu moja kijanangu.
ఓడిపోతే
Huyu kijana mwenye umekuja na yeye alinisaidia kwa njia moja ama ingine. Huyu kijana ndiye na ambaye alinisaidiaga. Mwanzo tukiwa nyumbani nilidai kwamba na kwetu nataka chakula. Kumuitia kijana chakula, akadai namna gani? Yeye anafanyaga kazi ili kupata msosi. Kwa hivyo hawezi akakula chakula na ambacho hajafanyia kazi.
Man, I work for food.
Yeah, I work for food. Ili kupata msosi lazima niifanyie kazi. Kitu na ambacho kilimguza sana babake jamaa wetu Baru. Unaona? Ni kitu na ambacho basi kilimguza sana. Mwanzo mtazamaji unasikia huyu ni mtoto mdogo, lakini ako na akili hata kuliko babake Baru. Kijana akamwambia, sikiza, lazima ufanye kazi ili kupata msosi. Otherwise usipofanya kazi haufai kukula. Mtu mvivu hafai kupata msosi. Unaona? Mtu mvivu hafai kupata msosi.
ఒక్క రాత్రి
Hapo ndipo na ambapo basi babake jamaa wetu Baru aliamua hapa Berishka basi kufanya nini? Kutafuta kazi. Hapo ndipo na ambapo aliamua kutafuta kazi. Hatimaye basi aliweza kupata kazi ya mgonjwa. Na sasa ameamua kuwa mtu mzuri, ameamua kujifanyia kazi, aache kumtegemea jamaa wetu. Hebu kumbuka mtazamaji, huyo mzee alikuwa anahakikisha kwamba na kweti akikunywa pombe ni jamaa wetu analipa bill. Chakula ni jamaa wetu analipa, pesa ya mfuko ni jamaa wetu anampatia. Lakini sasa babake ameamua kubadilika, na hii ni katasi yake huyu kijana wetu Rajana. Unaona? Hiyo ni katasi yake jamaa wetu Rajana. Rajana akamwambia kijana wetu, usijali mwanzo, mimi najua kustraighten maneno. Mimi najua basi kustraighten maneno. Oe, na kwa hiyo kazi ulete 10 bob. Kijana ameishi kuitisha 10 bob mtazamaji. Kila kitu kijana akifanya lazima umpatie 10 bob. Sasa wameshakuwa marafiki kijana wetu Baru wakiwa basi na haka ka kijana kwa jina Rajan. Na kumbuka mtazamaji, jamaa wetu Baru walipatanaga na haka ka kijana huku mtaani. Unaona? Ni ka boys ka mtaani. Hakana wazazi, hakana wazazi. Na kwa hivyo hapa basi kijana wetu akaamua kukachukua kale ka kijana na kisha basi wakaamua kuishi pamoja. Babake anakuwaga na utoto kuliko mtoto. Ngai giki kimuthuri kena na gukira mwana giki. Wamekuwa kama familia, cheki. Wameshakuwa kama familia, walala yai. Kakijana hata wakidozi, wanadozi pamoja. Sasa mzee ndiye huwaga anawekelewa miguu na wote wawili, cheki. Unaona? Ndiye na ambaye huwaga anawekelewa miguu na wote wawili. Walala yai. Kisha akaamua kuwafunza kuskat, cheki. Rrrr, wapi? Hakuna mtu anashikanisha. Rrrr, acha utoto. Walala yai. Mzee ndiye alijaribu, lakini wapi? Oyo, oyo, lakini ameshikiliwa. Si ati anaendesha peke yake, ameshikiliwa. Sasa wakawa kama ndugu na yani mabrothers ukipenda. Wameshakuwa kitu kimoja. Olalayai, wameshakuwa kitu kimoja jamaa wetu hapa Barishka basi na kare ka kijana kwa jina Rajana. Lakini mtazamaji usije ukasahau kaka ka kijana jamaa wetu walipatanaga nako huku mtaani. Ala walalayai. Anafanya kazi zake basi za taksi huku kando basi kabisa, naye mzee anafanya kazi yake ya watchman. Mwanzo ameshapata Kazi ya wochi. Lakini usije ukasahau kuna kikosi na ambacho kinamtafuta. Kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho kinatafuta jamaa na ambaye basi ni wa kipekee na ambaye basi amesalia kwa familia la wana Alikipudi. Siku nenda siku rudi shusha, siku nenda wiki nenda wiki rudi. Lakini wakati mmoja mtazamaji, zikiwa ni nyakati za asubuhi asubuhi, walimkosa kijana. Mwanzo kijana alimwandikia jamaa wetu vizuri sana kwamba na kwetu mimi nimeamua kwenda sehemu nyingine tofauti, nimekaa na nyinyi lakini sasa nimeamua kwenda sehemu nyingine tofauti. Na sasa mtazamaji, jamaa wetu wameshamchukulia Rajan kama brother yao, kwa hivyo waliamua kumtafuta. Kumbe ka kijana ketu nako kako mtaani, kako huku mtaani. Sasa wacha nikufahamishe kinagaubaga, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mtu na ambaye amekuwa akitafutwa na kile kikosi cha kimagaidi sio mwingine, ni huyu kijana. Mwanzo huyu kijana ndiye tu mtu wa kipekee na ambaye amesalia kwa familia la wana Alikipudi. Maskini wa Mungu, babake jamaa wetu akawekwa kando. Jamaa wetu kuona hivyo alitoka na wazimu shusha. Oye yae, kijana vile vile ni bio bio kuja kumsaidia mzee, lakini hana habari kwa maana kweti magaidi wako na hoja na kijana. Jamaa alichukuliwa sasa. Rajan kalichukuliwa na magaidi sasa. Mwanzo huyu ndiye mtoto wa kipekee ama mtu wa kipekee na ambaye amesalia kwa familia la wana Alikipudi. Kwa nini magaidi wanamtaka? Mwanzo huyu kijana ndiye tu ako na document za kuonyeshana kwamba na kweti ile orphanage imejengwa kwa shamba la babu zake. Kumbe wakati huo huo naye Narayana ako ara zenye hizi alikuwa amemfuata huyu kijana. Kwa hivyo sasa Narayana alikuingilia na kisha akamchukua kijana wetu. Asante sana. Ala, alikuingilia na kisha akamchukua Rajan. Kumbe wanajuana na Rajan, lakini magaidi na wao wakawa wamekuingilia tayari. Shasha ikawa ni kitanzi cha kimaneno. Ikawa ni kitanzi, magaidi wanataka huyu kijana, magaidi wanamtaka kijana. Ai, Narayana hai alizidiwa na magaidi. Cheki. Magaidi walimzimdi Narayana, na hapa kuna gaidi fulani kwa jina la Biswal. Ni moja kati ya magaidi wa dedri sana wa kikosi chake Vikram Saka. Sasa kijana mtu maskini wa Mungu amekamatwa star kama hiyo, hajui atamsaidia kijana namna gani. Narayana na yeye vile vile manze amewezwa na magaidi. Rajan maskini wa Mungu kijana wetu mikononi mwa magaidi, na wakaamua kutamburuka na yeye. Lakini kidogo hivi sasa mnaweza mkamchukua kijana sikatai, lakini kumwachilia muondoke na huyu kijana, that is one very big mistake. Bas akaanza sasa Santa kijana wetu amewaanza magaidi sasa. Mwanzo kama kuna kitu na ambayo basi siwezi nikakubali ni mchomoke na huyu kijana sasa. Hicho ni kitu na ambacho nimekataa abadan kataa. Bas lazima nimsaidie huyu mtoto. Huyu mtoto nimekaa na yeye, amekuwa kama ndugu yangu, kwa hivyo siwezi nikamwachilia. Whatever kame, hakika siwezi nikamwachilia kijana. Kabiliana na magaidi. Na mtazamaji kumbuka hawa ni magaidi wake Biku. Biku ni masenere wake mkubwa Vikram Saka. Jamaa wetu kabidhiana na magaidi shusha. Hawa ni majangili wake Vikram Saka. Kijana amehepwa na yeye, magaidi wamehepa na jamaa wetu, lakini wapi, Rajan amekataa, baada nikataa. Hakuna pahali na ambapo mnaenda na huyo kijana, na magaidi wanafuata, lakini wachunge na wachunge sana, ni nani na ambapo basi wanafuata. Sasa jamaa wetu ametoka na wazimu mbele ya magaidi. Kijana wetu Balu yuko area shasha, lakini magaidi wako wengi, magaidi wako wengi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, magaidi manze wako wengi. Chunga na uchunge sana jamaa wetu. Jaribu kumkamata kijana, lakini alidungwa na Biku. Biku alimdunga jamaa wetu. Maskini wa Mungu, kijana wetu dungwa vibaya tena zaidi, na kisha timu hapa barishika basi magaidi wakaamua kutamburuka. Oye yai, Rajana yuko mikononi mwa magaidi, anajaribu kumuita kijana wetu. Wa Sasa mtazamaji, mtoto ako mikononi mwa magaidi na jamaa wetu anajaribu kumeshokoma na kote anaweza akamuokoa jamaa kijana. Je, itawezekana? Oe, I am coming for you. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, venye jamaa wetu atamuokolea Rajana, hiyo itapatikana kwa sehemu ya pili ya picha letu Supreme namba bishi na kuandalia right on time. Ninakukamia wapende wasipende. Sasa baada ya yule masenari kwa jina la Biku kuweza kumteka nyara kijana, aliweza kupigia nani? Aliweza kumpigia Vikram Saka. Vikram Saka, mtazamaji kumbuka, ndiye mdozi wa kikosi cha kimagaidi na Biku ni masenari wake.
బాబుని నా
Oe mkubwa, tumeshapata huyu kijana na basi naaminika ni wa familia la wana Alikipudi, na yeye tu ndiye ambaye inaaminika ako na document za kuonyeshana kwamba na kweti lile shamba pahali na ambapo orphanage imejengwa, mtazamaji, ni shamba la wana Alikipudi. Kwa hivyo sasa Biku akafahamishwa, chukua document na ambazo huyo kijana ako nazo kisha umuue. Sasa Biku akashindwa. Na hapa kuna jamaa fulani kwa jina Biswal. Biswal pia ni mercenary na anamtandika kijana wetu Rajana.
బాబుని ఎవరు తీసుకెళ్లారు? ఎవరు?
Tukuingilia upande wake jamaa wetu sasa. Mwanzo sasa hapa ndipo na ambapo Narayana alianza kuelezea story kamili shasha. Akadai kwamba na kwati kijiji upande hapa barishika basi wa Ananthapuram kuna watu na ambao basi walikuwa wanajulikana kama vile Alikipudi. Wana Alikipudi walikuwa ni matajiri. Kwa hivyo wakapatiana shamba lao basi na ambalo ni shamba kubwa tena zaidi. Kisha hatimaye kukajengwa nini? Kukajengwa hapa barishika basi orphanage. Watu wakaiaga dunia walile familia, ikabakia ni mtoto wake Alikipudi. Kumbe yule mtoto wake Alikipudi alikuwa amehamia kule upande wa Ladan. Kwa hivyo Narayana juu anataka document, akampigia mtoto wake Alikipudi na akamfahamisha kuna document fulani na ambayo basi ziko na wazazi wako, lakini tunazihitaji. Mwanzo kuna mtu na ambaye anataka kunyakua shamba na ambalo wazazi wako waliweza kutupatia. Kwa hivyo kijana wake Alikipudi akamfahamisha Narayana, document nimezipata, na kama kuna mtu anataka kunyakua shamba na ambalo babangu aliwapatia, nitakuja na hizi document na nitakupatia. Lakini Narayana akamwambia hapana, mimi mwenyewe ndiye ambaye nitakuja. Mwanzo baada ya Narayana kuona kwamba na kweti yule mtoto wake Alikipudi hakuji, aliamua kuelekea upande wa Ladan. Wakati alienda upande wa Ladan, akapata mtoto wake, yani akampata kijana wetu Rajan hospitalini. Na unasikia babake Rajan ni mtoto wa Alikipudi. Alikipudi ndiye mwenye lile shamba, mtazamaji, na ambalo unasikia huyu gaidi kwa jina la Vikram Saka anataka kunyakua. Sasa kumbe Vikram Sakar ndiye namba, kisha akamhanda mtoto wake Alikipudi, akamwambia nipatie hizo document, failure to that nitakuua. Lakini gaidi akamwambia sawa sawa, tutaangaliana. Mzee akamwambia I am from a royal family na siwezi nikakubali unyanyasa watu. Hicho ni kitu na ambacho siwezi nikakubali ufanye. Kunyanyasa watu, sahau, forget. Kumbe hapo ndipo na ambapo Sakara alikasirika, akalipa gaidi. Gaidi akakuja akagonga dinga lenye nambaro Rajan wakiwa na babake na mamake walikuwa wanasafiria. Dinga likagongwa, likabingirika, likarushwa pahali bali sana. Wazazi wake Rajan wakaiweza kuiaga dunia, lakini kabla babake Rajan aiage dunia, akamfahamisha Rajan namna gani, hapa kuna document kijanangu, na lazima uzipeleke kule upande wa India. You have to go to India. Kisha hatimaye babake Rajan akakata roho na akaiaga dunia. Unaona? Akaiaga dunia. Sasa baada yake Narayan kukuja upande wa Ladan, akapataka kijana wetu Rajan. Na sasa mtazamaji, unakumbuka document ziko na Rajan. Mwanzo baada ya babake Rajan kukufa, alimpatiaga kijana wetu Rajan zile document. Kwa hivyo sasa mtazamaji, mwenye tu anaweza Akatoa ushahidi pale kotini kwamba na kweti lile shamba na ambalo Sakara anataka kunyakua ni la wana Alikipudi, ni huyu kijana. Mwanzo yeye tu ndiye mtu na ambaye amesalia akiwa uhai wa familia la wana Alikipudi. Kwa hivyo sasa Narayana akamchukua kijana wetu na kisha wakakuingilia hapa upande wa India. Wakati waliweza kufika upande wa India, wakaamua kutafuta usaidizi kwa commissioner. Lakini kumbe commissioner alikuwaga msaliti, akampigia Sakal. Lakini bahati mzuri Narayan wakasikia commissioner wakibonga na Sakal. Kwa hivyo akamwambia commissioner, nilikuwa nadhania wewe ni mtu mzuri sana, lakini nimeona wewe ni msaliti. Hatutaki usaidizi wako tena.
చాలా
Lakini ukumbuke February, 5th of February tutaenda mahakamani na hizi document. Commissioner akamwambia unapigana na mtu na ambaye ni hatari. Sakal ni hatari.
Right కావచ్చు.
Lakini kinaweza kuwa nakaa mzungu, lakini damu yangu ni ya Uhindi. Mimi ni mzungu, sikatai. Sura yangu basi inaweza kaa kama ya mzungu, lakini mimi ni Muhindi. Wakati waliweza kuchomoka upande wa nje, wakafuatwa na magaidi. Kijana wetu akafichwa ndani ya gari la moshi, kisha Narayan akaamua kuzubaisha magaidi. Unaona? Narayan akazubaisha magaidi, kisha magaidi wakaenda sehemu tofauti. Lakini wakati Narayan alirudi, already gari la moshi likawa limeshang'oa nanga. Hapo ndipo na ambapo mtazamaji, Narayan wakiwa na kijana wetu Rajan walikosanaga. Rajan akaenda kivyake na Narayan akasalia. Sasa hapa ndipo na ambapo kijana amekuwa akitafuta $6, 600, yani 600 rupees ili afaulu kuelekea kijijini akatoe ushahidi kwamba na kueti shamba na ambalo Sakal anataka kunyakua ni shamba la wana Alikipudi, na wana Alikipudi ndio na ambao walipatianaga lile shamba kwa wanakijiji. Kwa hivyo wanakijiji ndio na ambao wanafaa kuwa na ownership ya lile shamba na ambalo Sakal anatumia ufisadi na mamlaka ili kuweza kulinyakua.
జనం కోసం యుద్ధం చేసే
Sasa jamaa wetu alifahamishwa na babake, ni kweli tumekaa na Rajan, na Rajan ni kijana mzuri, kwa hivyo sasa lazima umhakikishe umemuokoa. Amekamatwa na magaidi, ametekwa nyara na magaidi, lakini kabla magaidi wapate hizo document, hakika lazima umuokoe Rajan, lazima umuokoe Rajan toka mikononi mwa magaidi. Shasha bas, kijana wetu ameamua na ameapa, hata kama ni nini, lazima hakika aweze kufanya nini? Lazima aweze kulipisha, yani kumsaidia kijana wetu Rajan. Akakumbuka wale magaidi wote na ambao walihusika. Unaona? Akakumbuka wale magaidi wote na ambao basi waliweza kuhusika. Kwa hivyo sasa, hebu kwanza tukuingilie pahali na ambapo kijana wetu Rajan amewekwa.
నా బుజ్జి కదా, నా బంగారం కదా, చెప్పు.
Pahali ka kijana ketu Rajan kamewekwa. Na hapa mtazamaji, kuna kamuganga. Mganga akadai namna gani? We, unajua ni aje hizo document ziko kwa hiyo doli. Lakini Biku akamwambia wewe unakuwa na kiherehere sana. Document zinawezaje zikawekwa ndani ya doli? Lakini mtazamaji, ajabu ni kuwa document ziko ndani ya haka kadoli. Na ndio maana unaona kijana anafinya, yani anaficha kale kadoli.
వాడంతా
Maga utaniambia, utaniambia pahali na ambapo umeficha hizo document. Sasa hebu tuchomoke hala zenyewe hizo, tukuje kumpata hapa barashaka basi kamanda wa Kioi wa hala zenyewe hizi, cheki maneno.
ఏం చేస్తుంటారు సార్?
సన్నాయి విద్వాంసులం.
సన్నాయి విద్వాంసులం. ఓహో, బ్యాండ్ మేళం బ్యాచా?
Kamanda wa Kioi wako hala zenyewe hizi wakiwa na kamanda Kioi Junior. Kumbe walikuwa wanakuja kuperform hala zenyewe hizi, lakini taksi yenye wanatumia ikaharibika. Unaona? Sasa mwenye taksi anajaribu kuambia nyinyi mnakaa kama mtu, yani mnakaa watu ovyo ovyo, hamkai ma musician. Lakini wanasema ke sisi ni watu tunajulikana. Kamanda wa Kioi na Kamanda Kioi Junior, sisi ni watu tunajulikana. Ai, nyinyi mnakaa kucheza mziki kwa mazishi. Oh! Sisi tunachezeaga ma president mziki, eh? For example tushaichezea Barack Obama mziki, eh?
ఇలాగ
Na sasa.